Let's now move on. And the 7th day of July, this Sabasaba day, is set to aside also to celebrate World Kiswahili Language at the Kumis ground in Nairobi. Lovers of the beautiful Swahili language flooded in Kumis Hall to officially celebrate this day. Our reporter Caroline Kimwele with more on this.
Swahili and traditional songs symbolize the perfect image of how this day was decorated to be celebrated. It was then followed by reciting of Swahili poems.
Kwa heshima nasimama, kujificha sikubali.
World Kiswahili Language Day has been celebrated for the second time in this country and in the world after being recognized by the United Nations. The second commemoration of the World Kiswahili Language Day highlights the important role played by Kiswahili in the digital landscape.
Lugha ya Kiswahili itaweza kutambulikana katika Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo lugha zingine zote zikitambulikana, Kiswahili kitaingishwa na masuala ambayo yanapitishwa katika Umoja wa Mataifa, Kiswahili kitapewa kipaumbele.
And it serves as a powerful reminder of the importance of the linguistic diversity, cultural heritage, and the remarkable opportunity it presents for fostering Pan-Africanism.
The United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, celebrates the World Swahili Language Day every 7th of July every year. This special day recognizes the importance of Kiswahili as a language of great cultural and linguistic value.
Leo ni siku kubwa kwetu ambao tunajali Kiswahili, na ni siku ambayo tunaifurahia na kuisherehekea.
Kwa sisi wa Afrika na haswa kwa Kenya, tunapendezwa kwa ajili sasa kuna mwelekeo kwa hii lugha ambayo itatumika kama lugha ya Kiafrika, ienee mahali popote duniani, ifunzwe mahali popote duniani na ienee, ikuwe ni lugha ambayo itahusika kwa mambo ya biashara, kwa mambo yoyote yale yanayofaa, kama vile lugha zingine za kiulimwengu zinatumika kama Kiingereza, Kifaransa na zinginezo.
Kiswahili enthusiasts were also not left behind in praising this great language.
Tukuze Kiswahili, tuendeleze Kiswahili kwa faida ya taifa letu la Kenya. Umoja tunaotaka, mapenzi tunayotaka, ushirikiano tunaotaka, hatuwezi kuwa na vitu vyote hivyo bila lugha.
Waona wapenzi wa lugha ya Kiswahili ambao wanashughulikia nyanja mbalimbali wakitagusana, kukutana, kujenga ule muamala. Na ni vizuri kwamba ni shughuli ambayo inawaleta watu wote kwa pamoja. Kwa hiyo furaha yangu na hisia kuu kutokana na hafla ya leo ni kwamba Kiswahili kinawaleta pamoja watu kutoka matabaka mbalimbali.
The news manager for KUTV and Radio Services, Laban Shaban, underscored the significance of Swahili usage and development.
Nashukuru sana kwamba umezungumza nami katika siku adhimu sana na muhimu katika kalenda ambayo imekwisha tokea mara ya pili. Kiswahili kinakaramkiwa, kinachangamkiwa kote duniani baada ya Umoja wa Mataifa kuteua Kiswahili na kufanya Kiswahili kuwa na siku yake. Si Kiswahili tu, hadi lugha ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kuna Uswahili, kuna utamaduni, kuna desturi, kuna mambo mengi sana.
For its history and wide usage, Kiswahili holds the honor of being the first African language to have a special unit with the Directorate of Global Communications at the United Nations. Caroline Kimwele for KUTV.